Naitwa Samuel Daniel Dia, ni mdau kwenye utalii na vile vile ni mwenyekiti wa chama cha Watanzania ambao wamewekeza katika biashara ya utalii. Kila kitu kinakuja na baraka zake, kinakuja na mafunzo. Baada ya janga la COVID, sisi wadau wa utalii tuliingia kuanza kuuza soko utalii wa ndani. Kwa kweli tumefanya juhudi kubwa sana kujaribu kuhamasisha utalii wa ndani na tunaona mapokeo ni mazuri, ingawa bado kazi kubwa inatakiwa ifanyike kwa wanafunzi, kwa familia mbalimbali, ili kuweza kujenga mazoea ya kutembelea vivutio vyetu, tukianza na vile ambavyo viko karibu kutokana na hali ya uwezo wa kifedha na vile vile hali ya gharama za kufika kwenye hizo mbuga bado imekuwa ni changamoto kwa wengi, lakini tunazidi kuongea na vyombo vinavyohusika ili kufanya hilo liweze kuwezekana na hatimaye tuweze kunyanyua utalii wa ndani uweze kuwa mkubwa zaidi.
Naitwa Emmanuel Ambrose Mtui, ni katibu wa TLTO, Tanzania Local Tour Operators. Mapendekezo ambayo tulileta katika kamati ya bajeti ya Bunge, tuliona kwamba kodi zinakuwa kubwa, na hasa ukiangalia kama katika malipo yote ya park fee, mahotelini kote kulikuwa na VAT, na VAT mara nyingine huwa inatozwa kabla hata mlaji wa mwisho ambaye ni mtalii hajasafiri. Sasa tuliona hilo pia la kinzana na sheria za kodi. Pia tumekuja kuwashauri serikali ili waangalie watafanya vipi ili kuweza kuchaji ile VAT pale ambapo sasa mlaji wa mwisho ambaye ni mtalii anaondoka nchini, kwa sasa tuwalipe kodi. Pia tumewashauri kwamba kutokana na kwamba kuna kodi ziko nyingi na kodi nyingi sana ziko katika madirisha tofauti ya kulipia, kama Mama Samia Suluhu Mheshimiwa Rais alivyosema, tunataka tuwe na madirisha machache. Pia tumewakilisha kwenye kamati ya bajeti ya Bunge kwamba tuna zaidi ya kodi ambazo zinafika karibu 40, lakini pale tulikuwa tumeziorodhesha 20. Tukawaomba sasa basi warejee nyuma wafanye review ili hizo kodi ziweze kulipwa katika madirisha mawili au matatu, na hizo kodi pia zile ambazo sio za muhimu sana waziondoshe kabisa, na zile ambazo ni za muhimu sana zibaki, lakini ziwekwe katika mafungu machache ambapo itakuwa yanamsaidia mlipa kodi aweze kodi kwa haraka.
Naitwa Manase Emmanuel Mlumba, ni katibu msaidizi wa Tanzania Local Tour Operators, lakini pia ni mkurugenzi wa kampuni ya Outback Africa Safaris. Mimi kwa kifupi ni labda nizungumze tu kwamba mapendekezo yetu tumependekeza mbali na mfumo wa kodi uliopo, pia tulipendekeza kwa sababu wizara hii ya Maliasili na Utalii ni wizara pana, wizara kubwa sana, na ni wizara mtambuka, na ni wizara ambayo inaunganikana na wizara nyingi zaidi, inaunganikana na wizara ya mambo ya ndani. Kwa hiyo tupendekeza kwamba kuwe na mawasiliano kati ya hizi wizara. Mfano sasa hivi swala la upimaji wa corona virus limekuwa ni swala bado linaleta shida sana kwa wageni wanaokuja hapa kwetu, kwamba kwanza inachukua muda mrefu sana katika upimaji, alafu pili majibu yanakuja kutokana na kwamba lazima sampo zote tunataka na kila entry, yani katika kila kiingilio na kila sehemu za kutokea katika mipaka ya nchi yetu na viwanja vya ndege kuwe na zile mashine, na tulikuwa tunapendekeza kuwe na zile wanaita rapid test. Haraka mgeni ndani ya masaa 3 mpaka 6 anakuwa ameshapata majibu yake na anakwenda nyumbani akiwa salama.